Kwenye asubuhi za gerezani, sie tumeshafika hapa kuyazungumza, na leo tupo kwenye V.A.R. Hapa yenyewe itazungumza nini, yakiwa ni maoni ya mashabiki kuhusiana na mchezo wa hapo jana Simba Sports dhidi ya Tabora United. Mambo ni mengi yanaendelea kujili hivi sasa na zile pilikapilika ni nyingi. Baada ya mchezo tuliona posti ya Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka ambaye kwa mechi kadhaa hivi sasa hajamuona uwanjani, akiandika kuwa leo usingizi unaweza ukapita vizuri sasa kulingana na ushindi mnono ambao wameupata katika dimba la Azam Complex. Hapa walioketi yupo ndugu yangu Karim, yupo Feruzi na nipo na ndugu yangu hapa atanikumbusha jina japo limeniponyoka kidogo. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kwema she.
Kwema?
Kwema.
Mambo yanakwenda?
Tunashukuru Mungu mambo ya.
Habari za asubuhi?
Salama mzee.
Umekucha salama kabisa.
Namshukuru Mungu.
Jina nikumbushe?
Hamisi Hamisi.
Hamisi Hamisi.
Na.
Okay. Feruzi, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikh.
Heri shehe wangu.
Alhamdulillah.
Kinyonge sana.
Hapana, sio kinyonge. Sema kwamba si unajua bado asubuhi watu kuchangamka changamka.
Simba wanashinda ila watu hamna raha. Shida nini?
Shida ubingwa.
Shida ni ubingwa.
Basi. Timu kubwa
Si mmeshaukosa ubingwa au bado mpo kwenye mbio za ubingwa?
ndio maana tunakosa raha, kwa sababu kama tungekuwa tuko katika mfumo wa ubingwa tungekuwa na raha. Sasa hivi kwamba tunakosa raha kwa sababu hatuko kwenye ubingwa na mtani katukanda mara mbili mfululizo, sasa tunapataje raha?
Karim, goli la Tabora United ni goli halali? Ni makosa ya mwamuzi wa kati au alaumiwe line one linesman ambao yeye alikuwa jirani zaidi na kile ambacho kilitokea na lile tukio pindi lilipotokea alikuwa na uwezo wa kumwambia mwamuzi kuwa aidha ni goli sahihi au sio goli sahihi.
Kwa jinsi nilivyoona mimi jana mpira, Tabora jana wamenyimwa haki yao ya msingi. Serious. Kwa kile kilichoonekana makosa yalianzia kwa linesman yakaja kwa refari wa kati. Kwa sababu kisheria za FIFA marefari wetu sisi hawako fit bro. Unatakiwa yani uende na movement ya mpira si chini ya yadi moja. Yani utembee na kasi ya mpira ndani ya yadi moja. Sasa jana linesman tukio linatokea yuko mbali kabisa ya yadi moja. Umenielewa sijui? Refari naye yuko mbali. Yani mpira una kasi kuliko linesman na refari. Ndicho kilichotokea. Lakini pia hata pia lugha ya picha pia refari alishindwa kuisoma kutoka kwa Ayubu Lakred. Ayubu alionyesha, yani lugha ya picha inaonyesha kabisa anaokota mpira wavuni. Uongo Feruzi? Uongo.
Feruzi, uongo ukweli? Nisaidie Karimu, ameshindwa kuelewa hapo.
Hapo kidogo atashindwa kuona kitu kimoja. Yule golikipa yule, ule mpira sio kaukotea ndani, ule mpira aliokotea nje. Na ndio kitu ambacho kilichomchanganya refari na lazimeni kutaka, yani pale maana unashindwa kutafsiri ujue kwamba je hili ni kwa sababu ile ngoma ilivyopiga ikadunda ndani, lakini unajua ndani dunda papo afu ikatoka.
Goli au sio goli?
Yule kwa sababu ni golikipa wa kimataifa, yeye hakutaka kujiuliza mara mbili, yeye akauchukua tu akautupa haraka haraka.
Kaanzisha mashambulizi.
Maana yule refari naye alivyoona mpira umetupwa naye akageuka fasta, akawa na move na mpira. Ukitaka kumlaumu lazimeni au refari, bado pia utakuwa unatenda kosa. Kwa sababu ule mpira umepigwa mbali kidogo. Sababu lazimeni kwamba lazima kwamba awe hivi. Na kweli alikuwa hivi na mtu wa mwisho, yani yule mpigaji mpira wa mwisho na yeye alikuwa na hivi hivi. Sio vizuri. Yule akukokota, yule alimchungulia golikipa. Akapiga ndio kenda kwa sababu wakati anagonga zake mwamba, lazimeni bado hajafika huku mwisho na ule mpira umegonga kwa haraka. Yaani kama labda yule golikipa kama angekuwa na mashaka kidogo, basi lazimeni naye angekuwa na mashaka. Lakini golikipa hakuwa na mashaka, afu mbaya zaidi ule mpira unaenda kudunda, yani ulivyodundia mle ndani haukwenda tena juu, ukatoka nje. Na ulivyotoka zake nje ukakutana naye akaudaka moja kwa moja kule nje, akaurusha haraka haraka ukatembea. Wakati watu wajiuliza nini kilichotokea, inakwenda kuwa goli.
Kwa mujibu wa maelezo ya Feruzi ni kuwa line 1 hana makosa, mwamuzi wa kati pia hana makosa. Kwa hili linabaki kwenu wananzengo kujua kuwa ni goli halali.
Nakwambiaje? Unajua kwa nini nimemuuliza hilo swali Feruzi? Sababu hii moja.
Moja.
Cha kwanza Feruzi kuna kitu hajakielewa. Nampa zoezi. Leo nenda kaangalie marudio. Aidha kwenye YouTube, wewe una smart, angalia marudio. Alafu angalia yule mpigaji cross na linesman distance waliokuwepo. Sawa. Sawa. Mpira unatembea kwa mpira unatembea kwa yani kasi ya mpira ni sawa sawa spidi ya kilomita 12 kwa sekunde moja.
Yaani ile movement yake mpira ukipigwa sekunde hii moja 12 kwa
Kilomita 12 kilomita kwa per 1 second.
per 1 second.
Hizo hesabu ziko sawa Karim?
Zipo sawa bro. Mimi ni mzuri sana kwenye physics. Na uhakika kama mtu anajua mkali wa physics aje
12 kilomita.
kwa sekunde moja.
Unazipigaje hizo hesabu za kilomita nyingi hivyo kwa 1 second?
Ili uzipime hizo, kwanza kuna kitu kinaitwa Newton, kuna kitu kinaitwa force, kuna kitu kinaitwa speed, kuna kitu kinaitwa gravitation. Hizo ni hesabu. Ukija kwenye law of nature, kwa wale waliosoma PGM physics advanced, kuna kitu kinaitwa law of nature. Law of nature maana yake tunazungumzia vitu ambavyo ni gravitational, yani vitu ambavyo vinavyotuzunguka na mwenendo wake. Mpira una speed kuliko ujue gari, eh? Mtu akiupiga hivi pap, yani mimi nipige mpira na wewe gari uwashe kwa pamoja, utaki kufika mpira kabla ya gari. Kwa sababu gani? Sasa hapo nakupa zoezi, rudi tena darasani. Sawa eh? Kuna kitu kinaitwa law of nature. Ni
Hem, tuachane na law of nature, unachanganya watazamaji. Wewe Hamisi unamuelewa kweli Karim?
Ameniacha mbali sababu tulikuwa wengi hapa, tulikuwa nataka kujua tu majibu kwamba lile goli ama sio goli.
Amekuacha mbali.
Sasa akitupeleka huku na kule, sisi tuliokuwa wengi ngozi yetu hii ni ya Kimakonde, ya Kindengereko, ya Kimatumbi na makabila mengine.
Mambo ya law of nature wapi na wapi?
Wapi na wapi, ndugu yangu Karimu, unatuacha mbali. Bwana, mimi swala la goli nitashindwa kulizungumzia kwa sababu game ya jana mimi sijaiangalia. Hapa nikisema nizungumzie nitakuwa naongopea huma. Kiukweli ninachosubiri hapa kwa bwana Karimu ni kupata majibu yaliyokuwa sahihi, tujue kwamba lile goli ama sio goli.
Turudi kwa Karim, yeye atuambie. No, Feruz, wewe tuambie komenti yako. Ni halali lile goli la Tabora? Wamedhurumiwa?
Kusema amedhulumiwa bado nitakuwa siwezi kusema kwamba amedhulumiwa, lakini naweza kusema lile ni goli. Kwa sababu zile picha wakati zilivyorudiwa, wakati ule mpira unakuja kudunda chini, unaonekana hata kivuli chake kiko ndani. Isipokuwa bado na wenzangu pale pale, hauwezi kumlaumu refari wala huwezi kumlaumu Lazimeni. Bwana Karimu anasema kwamba ilipigwa cross. Ile haikupigwa cross. Labda nimwambie aende akarudia iangalie tena vizuri.
Yeye ndo afanye marudio.
Sawa, ule mpira ukupigwa pembeni au kutokea pembeni ule mpira. Na ndio maana nikakwambia hivi, kati ya yule mkimbiaji wa mwisho ambaye ndo alipiga ule mpira na Lazimeni walikuwa wako hivi. Yaani Lazimeni hakuwa mbele ya mpigaji. Maana kama Lazimeni angekuwa mbele ya mpigaji bado pia angeweza kupata jibu sahihi. Ukimwangalia hata refari ambaye alikuwa zake nyuma, bado ule mpira kudunda ndi ulivyotoka, kwa sababu kama angegeuka kauokotea ndani, kitendo cha kuokotea ndani, basi pale refari au Lazimeni angeweza kutafsiri kwamba ni goli. Ule mpira kauokotea tena mbele. Yaani ulipopiga kule ndani ukatoka, akaja akaokotea tena mbele. Alafu yeye kwa sababu aligundua kabisa kwamba hapa kuna kitu kimetokea, kutumia ukomavu wake kama golikipa, kwa sababu wa kimataifa yule, akaamua kuanzisha moja kwa moja ili achanganye kila mtu pale, watu wasielewe kilichoendelea. Watu wakawa, kuna wengine sasa hivi wanasema haukuvuka moja kwa moja, kuningiwa kwamba umevuka moja kwa moja, lakini ukiuangalia kwa jinsi ulivyoendelea kurudia kuangalia tena umevuka mbali sana kuliko hata ile mechi ya Mamelodi na Yanga.
Wanasema duru la pili sasa limekamata spidi ya mbuni, mwendo uko kasi kidogo. Tunaelekea kutamatisha ungwe ya pili ya ligi kuu soka Tanzania bara. Hapa katikati huwa kuna tetesi nyingi, mifukuto ni mingi kwenye vilabu, huyu anagoma kuongeza kandarasi, huyu anafanya hivi au anafanya hivi. Turudi kwa Simba Sports. Unadhani ni muda sahihi sasa wa kuachana na wale wachezaji ambao wanazungumzwa zaidi, majina yao yamekuwa yakitajwa zaidi, wakina Saido Ntibazonkiza yule aliyokuja Young Africans, aliyokwenda Geita, na huyu aliyopo Simba, kuna mabadiliko wanayaona. Clatous Chama, kumradhi, kwa ile miaka minne ambayo alihudumu vyema zaidi, akaenda kwenye kiwango chake bora zaidi, na sasa hivi watu wanaona kuna mabadiliko pia. Ni wakati sahihi wa kuachana nao watu kama eneo la katikati pale wakina Fabrice Luamba Ngoma hawajafika kwenye climax yao, lakini bado hawajadeliver kile ambacho wanasimba wanakihitaji zaidi.
Sasa mimi nachoweza kusema, unajua kuna muda Feruzi alikuwa anaongeaga ukweli, watu wakawa baadhi wanampinga, oh sio na nini na nini na nini. Feruzi asha kusema yule Ngoma hana mchango.
Watu Ngoma anapiga pasi za hivi za hivi. Mimi niliambiaga watu, watu tutoe muda. Yaani blaza, muda ndio unaongea. Angalia namba ya Ngoma, angalia namba ya Said nani ya Kanute. Wale bado hawakufiti Simba. Simba leo hii inaruhusu kila game goli. Ukuta katikati pale, nani holding midfielder wamepotea. Yaani inafikia stage sasa tuongee ukweli. Yaani kila kitu kinaonekana, mtu anayebisha abishe kwa fakti. Sawa? Simba sasa hivi kuanzia Ngoma kafeli, Kanute kafeli, au uongo nani? Uongo? Umeona wote wamefeli. Ndio maana Simba inaruhusu magoli. Ayubu hawezi kuwa kama Diarra kwa sababu moja. Diarra, angalia watu wanaomlinda, backup yake kuanzia holding midfielder mpaka watu wa nani mpaka hawa mabeki wa kati. Sisi hapa tutawalaumu makipa wetu. Nani anawalinda? Diarra analindwa na Aucho. Diarra analindwa na sijui kuna Mudasi. Yaani viungo kabaji wa Yanga ni watu ambao wako makini. Tukubali hilo bro. Simba idara ile tumefeli. Ndio maana leo hii wale wote wanaondoka kwa sababu hawajatupa kitu kipya. Mimi nishakwambiaga Feruzi, yani mimi ukiniambia Baba Kalsa na Mzamiru, mimi naenda na Mzamiru. Uongo Feruzi? Umeona? Kwa sababu gani? Baba Kalsa yule kinachomsaidia tu ni ule uprofessional wake, lakini hana kitu kipya. Anacheza mpira basic bro, ambao Mzamiru anacheza. Umeona? Mzamiru atakachokuofa, Mzamiru ana mikimbio, yani eneo lake anatembea sana. Yule atembei, yani yule amesimama kama mstimu. Aliposimama hapa, yani hivi, yani anazunguka kieneo chake. Kwa hiyo sisi hapo tumefeli.
Feruz, baada ya game nilizungumza na moja ya shabiki, lakini ni mwanachama pia wa Simba Sports, lakini alikuwa wa kwanza kushangilia majina yalipokuwa yanatajwa kwenye dirisha dogo la usajili, na kubwa hasa tulikuwa tukimzungumzia mwenendo wa Fredi Kouablan, wanapenda kumuita Fredi Funga Funga, pamoja na Pa Omar Jobe. Yeye akapendekeza kuwa yule Jobe kama dirisha kubwa litafanya marekebisho, basi hata yeye pia anastahili kuondoka. Wewe unatizama vipi wale ambao walikuwa wakisifiwa na hususan pale ambapo walifunga mabao yao ya kwanza, watu walisema mikimbio yao tu inadhihirisha hawa kweli ni washambuliaji, lakini sasa hivi watu wameanza kuona mbivu na mbichi ziko vipi wazitenganishe.
Mimi bwana, kiukweli kwa pale sijaona hata mmoja wa kubaki. Yeye kama alipendekeza mmoja, kwa sababu unajua kuna watu kila siku wanawaambia kitu kwamba unapoenda uwanjani au unapokuwa kwenye TV unatakiwa angalia mchezaji mmoja baada ya mwingine. Tatizo la Watanzania walio wengi huwa hawapendi kuangalia wenyewe. Yaani huwa wanapenda kusikiza kwa sababu huyu kasoma kidogo au kwa sababu yuko sana kwenye media, analolizungumza wao ndo wanaliamini kulibeba kwenda nalo. Lakini kwenda kuangalia wenyewe uwanjani wakaona huyu uwezo wake ukoje ukoje, hawataki vitu hivyo. Ukimwangalia kwa mfano umemwona kama Fred jana. Yaani pale unaona kabisa kwamba hivi kweli Simba kama kweli inahitaji kweli kufika sio finali sio klabu bingwa kwenda kucheza na watu wenye akili timamu. Kama unaweza kucheza na Tabora tu hawa. Mwangalie Fred vitu alivyokuwa anavifanya jana. Yaani moja kwa moja kiakili inabidi kwamba sasa ujichanganue kwamba je, huyu kwa wale watu wenye akili anaweza kwenda kufanya kitu kweli? Kwamba unapata jibu kwamba hapana. Huyu Ngoma ambaye unajua mimi mara nyingi sana huwa najaribu kuangalia. Mimi nilikuwa nawaambia hata hapa kuanzia ile kocha watu wakawa wanaangaza wewe akili wewe una wewe. Nikamwambia jamani, kuna vitu nyinyi hamviangalii, natakiwa mvione. Umeona? Huyu Ngoma jinsi alivyokuwa nikamwambia haiwezekani tuweze kupata kiungo mkabaji wa namna hii. Kiungo mkabaji ni mtu mwenye pilika, kiungo mkabaji ni mtu ambaye hahofii. Wewe unamwona kabisa kwamba nale nale anakwenda tu lezi lezi tu, kiungo gani mkabaji huyu? Wao anapiga pasi, hatujatafuta mtu akuja kupiga pasi, tunatafuta mtu akuja kuziba panapovuja. Huyu sio namba 10 kusema tumsifie kwamba anapiga zake nani. Huyu ni namba 6. Umeona? Lakini watu hapa bwana wewe tuachie, tukaja kwa huyu Bakasari wakasema sio kamkaba Messi, sio kamkaba nani, maneno mengi ujue yanazungumzwa. Lakini sasa hivi ukija kwanza ukamwambia unajua atachanganya tu baadaye, kwa sababu sasa hivi alikuwa yuko zake sijui benchi, sijui alikuwa amekaa sijui miezi mingapi sijui ndani. Umeona bwana? Kwa hiyo ikawa ni shida. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima tufikie zake hatua tukubaliane.
Umeona? Yaani kuna vitu vingine tufike kiatu kwamba tukubaliane kwamba sasa hivi Simba kwanza Chama wanatakiwa waondoke. Isipokuwa nimegundua kitu kimoja, nifanye utafiti kidogo. Mashabiki wengi wa Simba ambao wanawahoji kwa nini hawataki Kibu aondoke, Chama aondoke, hawana uhakika na uongozi wao, kwa sababu sasa hivi viongozi wa Simba ni wajanja wajanja. Kwa hiyo wanahofia kama hawa ambao hata wanatufikisha tu hapa kwenye robo wakiondoka, je, watakuja wakina nani? Lakini kama Simba wale, kama kweli viongozi watasimama watasema sisi tuna uwezo wa kuleta wachezaji, basi yule Chama anatakiwa aondoke, huyo sijui Ngoma anatakiwa aondoke, hao akina Kibu wote, hao wote wanatakiwa kwamba wafagiliwe waondoke kwanza. Mohamed Hussein jana sana watu wamemuona. Mimi kila siku wanaambia hata huyu hapa alipokwenda amechoka. Wanasema tumpumzishe kwanza kidogo. Hakuna mchezaji duniani anataka kupumzika. Hata siku hii. Alafu watu kuna kitu wanakuwa na kisahau. Sisi tunatoa hela. Tunakuwa tunaingia kwenye viingilio tunaangalia mpira. Wale wachezaji wanapokea mishahara kutoka kwetu. Lakini kuna mtu anataka kwamba mchezaji akikosea kwamba si mashabiki tumshukuru tu hivyo hivyo. Ukiuliza kwamba mbona mwaka juzi, msimu wa mwaka juzi alifanya vizuri, tunamlipa fedha, mtu anachukua milioni 12, 13. Ambapo hata sisi kwenye mishahara yetu hatulipwi hizo hela. Tunazisikia ni kwamba hela milioni 15 unajua unafanya kazi miaka 20 ndio unaipata. Lakini anaipata ndani ya mwezi mmoja. Anapokosea tunasema kwamba tusimlaumu, tunyamaze tu kimya tu. Kitu ambacho hakiwezekani. Yule Shabalala sio kusema hapa tumpumzishe. Yule Shabalala ndio kwamba afanye nini? Apishe. Mimi nishasikia wana Simba wengi. Siku moja nikuja kumsikia hata yule Mo anasema katika namba zinazomuumiza kichwa ni ile ya Shabalala na Kapombe. Anasema kwa nini tukileta watu wanaonekana ni wazuri lakini wakifika kwenye zile namba wanafeli? Bado anashindwa kuelewa kwamba mpira wa Tanzania, wachezaji wengi wa Tanzania ni washirikina. Ukimletea mtu anaona sio atakuja kuneka beki, akubali. Kwa hiyo ili kusudi tuweze kutengeneza ile timu vizuri, kwanza itakiwa kama tuwafagie kwanza wote wale. Alafu sasa ndo tulete wachezaji ambao sasa tutakuja kuipambania ile klabu. Tofauti na hivyo, wakabakisha hao wakajifanya hao ni wazuri. Mimi nakwambia tena mwakani Yanga wanabeba tena, mwaka unaokuja Yanga wanabeba zake tena. Lakini brother, Chama akiondoka, kaitwa wachezaji wazuri, wale sijui kina Kapombe wako, kwa sababu wao ndio waende zao. Leo Shimbi unamuona, yule Shimbi unamuona sasa hivi yuko wapi? Yuko Tabora anacheza. Lakini alipofika zake pale Yanga, na maana brand ya Yanga ndio ilimnyanyua. Alivyolinga ilivyomuondoa akapotea moja kwa moja, ndio leo yuko zake wapi? Yuko zake Tabora na kaza zake benchi. Sio la zuri. Yaani wachezaji wengi wa Simba na Yanga wananyanyuliwa tuna brand za Simba na Yanga, lakini uwezo wao unakuwa ni uwezo tu wa kawaida ambao ni mdogo. Hata akina Fred unaona wananyanyuliwa na brand ya Simba na Yanga. Leo akiondoka maisha yamekwisha.
Feruzi, tushikilie hapo. Wachezaji wengi wananyanyuliwa na brandi ya Simba na Yanga. Kwa hivi sasa Joseph Guede ni ananyanyuliwa na brandi ya Yanga au unakinzana na kauli ambayo anaizungumza Feruzi ni ubora wa mchezaji mwenyewe?
Nampinga kauli moja. Sisi tumechukua mashine, unamzungumzia Yao Kouassi, unamzungumzia Pacome, akiwa kwenye klabu yake anafanya vizuri, si unanielewa? Anakuja Yanga, yule unasema ananyanyuliwa na brand ya Yanga. Ila wao wamefeli kwa sababu ufinyu wa pesa wa kwenda kuokota okota ndio unaofanya kwamba wale wachezaji wanatoka huko wabovu, wakija huko wanawalazimisha waonekane wazuri. Napenda tu kuwashauri wana Simba, wanatakiwa walie na tajiri yao. Kama kweli pesa anayo, anatakiwa afanye maamuzi magumu ambayo waliyafanya wana Yanga. Vunja timu yote, lete watu wasimame kwenye mstari huo. Hicho ndo kitu ambacho wanatakiwa kwamba Simba wakifanye ili warudi kwenye mstari wao. Lakini sasa hivi hiyo Feruzi mara sijui ananyanyuliwa brand ya Simba na Yanga, huo ni uongo. Wewe ondoka huko, mchezaji amefanya vizuri, umlete Yanga na Simba alafu useme kwamba amenyanyuliwa na hizi brand. Wamemleta Miquissone. Miquissone anatoka kwenye klabu yake alikuwa ni moto. Simba ndo amemnyanyua yule. Sema yeye kuna baadhi ya sehemu kwamba ameshindwa kujishikilia. Wanachotakiwa sasa hivi, mpira sasa hivi ujanja ujanja hakuna. Ingia mfukoni. Waangalie saizi Elis yuko wapi? Yuko duniani huko sasa anapita kusainisha watu. Hakuna ujanja. Tuambie Mo yuko wapi? Ndio kwanza saizi yuko kwenye plani za kwenda kuchukua mashabiki India na Songi. Msimu ujao Simba akicheza washangiliaji ni Wahindi pale. Sababu hawa wanaona kina Feruzi wa Kiingereza wanaenda kumtukana Mo.
Msimu ujao kaka, kama unataka kushangilia kwanza, kama wewe ni mweusi utumie mkorogo mweupe, uvae wigi, uchukue kidoti uweke hapa kidogo, fanya na wale Wahindi. Ndio choli choli, chopte chopte. Msimu ujao kaka, hawana shughuli. Sasa yeye Feruzi abakie hivyo hivyo. Na sasa tuna taratibu. Likipita hili la kileo, hili la kileo linapinga. Tuna mpango sisi wana Yanga. Tunakaa wenyewe, hiyo ni siri yetu. Tuchangishe angalau tupate hela za matunda. Akija bwana Feruzi, hiyo sio afya yake. Akija bwana Feruzi apate hela ya matunda, angalau kishavu kirudi kiwe na nuru. Kwa sababu Feruzi kila siku akija yeye ni mtu wa kulalamika tu. Wa kulalamika tu.
Hamisi anakuambia kwa injinia yupo duniani na pengine labda anachokidhani ni kile ambacho huwa anakifanya hususan dirisha linapoanza kunukia, kutafuta zile saini za wachezaji ambao wanakuwa wanahitajika ndani ya kikosi cha Young Africans. Karim, kwa kumalizia kwako, hili ni dirisha linasogea sogea hivi, dirisha kubwa, na sasa hivi ndo unasikia wakala wa mchezaji huyu, meneja wa mchezaji huyu, mambo yanakuwa mengi zaidi. Nimepewa taarifa kuwa unahitaji hii za nini?
Za ukweli kabisa hizo, chukua hizo, kaa nazo. Za ukweli kabisa.
Hizo za kijiweni hapa kwenye kahawa.
Hizo za ukweli.
Tukubaliane, hizo ni za kijiweni kwenye kahawa.
Nitaondoka.
Uondoke uende wapi?
Za ukweli hizo nakupa. Kaa nazo hizo. Unajua yule fullback yule wa nani yule wa Yanga yule ambaye kwao wanacheza sana masebene, wanapiga piga sana rumba. Analia kila siku Salamanda Tower pale.
Enock Inonga.
Nimekwambia yule fullback wa mabingwa wa nchi.
Ndio maana nikwambia hizi ni za kahawa. Yaani hizi wewe unazotupa za kahawa.
Sikiliza sasa. Si Lomalisa? Lomalisa kashusha mpaka mshahara abakie. Nasikia watu wakamwambia Lomalisa wewe.
Yaani licha ya kuwa na mwaga maji vile mmempa jina la Aweso Aweso Jumaa, waziri wa maji ndugu yangu.
Yule abaki. Hicho kifaa kinachokuja hicho.
Kibabage au?
Hatari sana. Naomba niweke akiba hatari.
Maana juzi mechi na Mashujaa ile nilikuwa nasikia maji yake hayafiki huyo.
Sikiliza, kuna mtu huyo anaitwa Boka huyo kutoka AS Maniema. Engineer tayari?
Ndo yule alioenda kule.
Tayari. Lakini pia yule yule, ona sasa.
Ndo haya tunawaambia wana Simba walikuwa wanaanza kutaja majina, wanasema huyo mtu akitua hapa bahari hiyo inagawanyika.
Ngoja nikwambie.
Mwisho wa siku wanagawanyika wao.
Za ukweli hizo nakwambia. Za ukweli hizo. Sasa watu hawajui. Msimbazi anadondoka mtu huyo Inonga watatu.
Simbazia Kariakoo.
Wewe unaona watu Inonga wanamuongelea sana hawaumii. Chuma kinachodondoka hicho Inonga watatu. Kwanza fullback kwanza, mipira yote ya vichwa ya kwake.
Kwani kahawa leo uliokunywa ina nini?
Nakutajia sasa anatoka timu gani? Huyo anatoka Aseki. Ile nani ya Aseki tayari isha sign.
Academy Aseki
Ile fullback ya Aseki ile yenye rasta hivi nafunga funga kama nani, kama Lambo.
au Simba?
Simba watu hawaumii sana na Inonga. Unajua wanaumia na nani? Wanaumia na Kibu. Kibu peke yake ndio anaumiza kichwa. Unasikia watu wanamzungumzia Inonga wala Chama. Wanaumia na Kibu kwa sababu Simba sio wajinga.
Nikimuuliza Feruzi swali hili anaumia na Kibu atanijibu hapana, alishasema wa kawaida.
Sasa Feruzi. Huyu Feruzi kitu kimoja. Unajua Feruzi kashazoea kulialia eh? Yaani Feruzi kashazoea kulialia na Simba. Kwa hata kama sisi watu wa mpira tukimsikia Feruzi kila yani Feruzi ni kama samani shehe wangu, mimi ndugu yangu. Feruzi kama mtoto wa kambo. Yaani kila kitu kakia kibaya. Sawa? Kwa sababu gani? Kashazoea kulialia. Sisi watu wa mpira tunawaambiaje Feruzi? Viongozi au sio? Nishamwambia. Wewe sijakwambia Mo sio? Sijakwambia Mo sio?
Mo huwezi kusema sio.
Sio, kwa sababu ndio tatizo, sijakwambia hilo.
Sio vipi wakati tajiri yule.
Achana naye. Umesikia? Hizo.
Sasa kama Moni tatizo, we una yupi wa kwenda kuwekeza pale Simba ambaye hana hiyo?
Sasa bro nikwambie, sikia nikwambie. Za ukweli hizo nazokwambia. Sawa. Kama unajua kampuni moja wale CRJ wale kampuni la uwekezaji la kiinjinia la Kichina. Wanajenga jenga majengo, waliitaka Simba, wakamfuata tajiri. Bwana tajiri, tunahitaji tukupe bilioni 60. Tajiri kakataa.
Wale Wale walikuwa wanataka waijenge Simba au walikuwa wanataka
Wale wanataka kuwekeza, Wachina nao si wajanja kwenye biashara. Tajiri akapiga hesabu zake, akaona hapa hapa naenda kupigwa hapa.
Wachina na mpira hao.
Haya sasa tuachane na hizo. Hilo beki linalokuja hilo.
Huyu kahawa aliyokunywa leo inatuvuruga. Hem, tumalize ndugu yangu. Tumalize ndugu yangu. Feruzi. Feruzi, hem tumalize na yale ambayo yanahusiana na michezo. Joseph Guede performance yake unaizungumzia vipi obvious kwa hivi sasa?
Anatupia, anafunga, lakini siwezi kusema kwamba ana klasi ya hivyo sana, ila kwamba anafunga. Unajua kufunga kwa sababu kuna watu ambao wamemzunguka wanamtengenezea nafasi na anafunga tu.
Ni aina ya mshambuliaji ambaye ulikuwa unatamani kumuona akiwa Simba Sports?
Hapana.
Kwa nini?
Bado sijaona kwamba ana kitu cha ziada zaidi, sijakiona. Kama angekuwa na kitu kingine cha ziada zaidi ndio ningesema natamani kumuona Simba. Unajua yule na huyu nani wamepishana kidogo tu. Hii inatumia maguvu maguvu mengi, huyu kidogo anatumia kidogo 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 kama kiakili kwa mbali. Ndio tofauti yao tu. Umeona, lakini kuja kusema kwamba tunamtamani kumuona Simba, hapana. Ila labda pale Simba watu ambao wanatamani kuona kama Aziz Ki, nashawishika kumuona Simba.
Mwingine?
Labda kidogo Aucho natamani kumuona pale Simba. Katika mabeki natamani kumuona Yao Yao pale, natamani kumuona Baka, Jobu sio mbaya.
Sasa kwa bahati mbaya majina ya Simba yanasikika zaidi kuliko ya Young Africans kuhitajika Msimbazi. Nini tatizo?
Yaani si ndio, yaani unajua kwamba shida inakuwa inakuja, unakuwa unaangalia anafanya vizuri. Yaani mtu akifanya vizuri basi ni lazima kwamba umsifie tu, haina namna. Na ndio maana kwamba bwana analalamika anasema mimi sijui namponda sana Kibu. Mimi sio kama namponda Kibu. Ila mimi nachoangalia Kibu ni namba ngapi na anatakiwa pale Simba isaidieje. Ndio maana kwamba nafikiria kama watamsajili wakamwacha pale Simba, basi kocha atakayekuja amtengeneze awe beki ili amsaidie labda kama Kapombe au amsaidie nini. Hiyo kidogo na imani itakuwa ni nzuri, lakini kuja kuniambia kwamba eti Simba tusilete nani winga washambuliaji, si ndio? Eti kwa sababu kwamba yupo zake Kibu tutaendelea kufeli. Sababu Kibu sasa hivi asifiwi kwa kushambulia, Kibu anasifiwa kuwa na maguvu mengi, kutawanya tawanya tu. Sasa huwezi kuwa na kiungo mshambuliaji mwenye kutawanya tawanya, utakiwa na kiungo mshambuliaji, kwa sababu sifa mshambuliaji ni yule anayetengeneza nafasi na kufunga. Hasa kama atengenezi nafasi wala afungi, unasemaje tu kwamba eti akiondoka mimi naumia? Ila labda wamtengeneze akiwa beki kidogo nani, inaweza kuwa vizuri. Alafu kingine cha kumjibu huyu bwana Hamisi kwa dakika moja kwamba amesema kwamba injinia yuko sijui wapi kwa anatafuta wachezaji, lakini Mo ameenda zake India.
Kwa dakika moja.
Kwanza lazima atofautishe watu wawili. Injinia ni kijakazi, Mo ni bosi. Lazima kwamba vitu viwili anapozungumza kwanza inabidi awe na adabu katika watu wawili, kwamba huyu ni mfanyakazi lakini Mo ni bosi. Yaani labda angefananisha kati ya Mo na Bilali ningeweza kumuona, lakini hawezi kufananisha Mo na injinia. Pale sasa hivi anatakiwa afananishe injinia labda na huyu Mangungu, kwa sababu wale ndo azi zao zinafanana katika vilabu. Sio nzuri. Lakini huwezi kumchukua injinia ukamfananisha na Mo, utakuwa unamvunjia heshima Mo. Angemchukua Bilal akamfananisha na Mo kidogo ingelikuwa, kwa sababu wale ndo matajiri. Sababu yule injinia anaambiwa njoo, unataka nini? Nataka zangu hivi. Bilal anatoa, chukua fungu hilo nenda, ndo anamtuma aende. Sasa huwezi kufananisha watu wawili. Ni vitu sema kwamba labda tunashauriwa tumuombe bwana Mo kwamba atoe fungu alilete pale Simba, basi wakina Mangungu na wenyewe nao waache ulafi, wawe na imani na sisi, na sisi tuwe na imani nao, watengeneze imani kama tulivyowapigia kura tukawaamini, watuletee wachezaji, sio hawa kina Fred wa 200 200, unakuja unasema huyu laki sijui milioni sijui 60 sijui, kumbe mtu umempa milioni 5 tu. Sasa ni shida. Kama watafanya zaka hivyo, mimi na imani tunaweza kutengeneza timu. Lakini kama tutabakia tu hivi hivi tu, kwa sababu hata tajiri ana moyo. Huwezi kutoa bilioni 3 ukatoa wachezaji wa milioni 100, alafu watu bilioni sijui 2 sijui na 900 huko na zote wametia mfukoni, alafu hata kesho kutwa wakatoa bilioni 50. Haiwezekani. Na ndio maana hata Manji alikimbia pale Yanga. Kwa nafikiri Manji alikuwa mwagi hela. Kwa nafikiri kipindi cha Manji sio kipindi cha sasa hivi. Kipindi cha Manji walikuwa wanaweza kuchukua hata klabu bingwa yenyewe. Lakini pale palikuwa pana washenzi wengi, wezi kishenzi. Mtu mkataba anasainishwa milioni 50 anapewa milioni 350.
Mtu anasainishwa mkataba milioni 15 anaambia milioni 200, mpaka wenyewe wakafikia tu wanaona aibu kwa kweli 200.
Ambao unamkumbuka ndio huyo walimsajili kwa milioni 60.
Kuna mwingine aliletwa hata kiatu chake unaambiwa hakipo nchini. Yaani hicho wametafuta mpaka Ulaya wamekikosa. Akatafuta fundi mmoja pale akaambiwa hichi natakiwa ukitenge ukidesign wewe tu.
Ndio.
Kinaongezwa ongezwa soli tu. Sasa mpaka hata sijui kaenda zake wapi. Kwa tukifanya vitu vya ujanja ujanja ndio inakuwa zake shida, lakini mimi nafikiri kwamba Mo siwezi kusema kwamba apishe au abaki.
Mchawi huyo.
Yeye mwenyewe ndo atajitathmini kuangalia, je, pale Simba kuna faida anaipata au hakuna, na je yuko tayari kufanya usajili au hayuko tayari. Na kama itakuwa kuna tatizo ambalo yeye analiona asikae kwenye mitandao. Mimi anachonikera mimi sehemu moja tu, tajiri bwana haongeongei sana. Kisa tajiri yule kidogo anipa mashaka, anaongea sana. Yaani muda wote kwenye mitandao naye analalamika kama mimi. Sasa fikira mimi maskini nalalamika na yeye analalamika kuhusu Simba. Sasa fikira sasa naye atakayemuokoa mwenzie, kama tajiri analalamika na mimi nalalamika. Wewe ni kama kuna shida hapo kidogo. Kwa hiyo apunguze kulalamika, aachane na mitandao, aweke fedha. Kama atakuwa hapa wala hata waamini aje anchukue hata mimi hapa kwa sababu naipenda. Ni kweli sahihi. Mimi unajua naipenda sana Simba. Nitafanya vitu, mbona wachezaji tunawajua? Nitafanya vitu vizuri kwa ajili ya Simba yangu. Anichukue hata mimi, nitasimamia fedha yake ili niweze kupata wachezaji wazuri kiukweli.
Haya.
Feruzi, umejipigia chapuo licha ya kuzunguka kote. Kuna pointi ulikuwa unahitaji, ni sawa.
Ni sahihi.
Tunashukuru kwa sababu ni asubuhi ambazo tumeanza nazo hapa gerezani. Na kama tulivyokuambia awali kuwa tunatazama V.A.R ya hapa ilikuwa inazungumza vipi kuhusiana na mchezo wa hapo jana wa Simba Sports dhidi ya Tabora, na umeasikia maoni yao hapo. Sina hata nukta wala la ziada la kuongezea. Langu jina ni Jafet wa Mipango na nyuma ya kamera ni Augusto Tabib, na hii ni Wispoti TV.